Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'maihi, wassalatu wassalam ala sayyidi anbiyaihi wa ala alihi wa ahibaihi, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli mpendwa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia kuhusiana na ubora wa udhiya. Udhiya ni nini? Udhiya ni mnyama anayechinjwa kwa kukusudia kupata thawabu, yani ni ibada maalumu ambayo Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ametuwekea na kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale alipoambiwa inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad al-kauthar, kheri nyingi. Kutokana na hilo, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya bwana wako, mswalie mola wako, wanhar, na uchinje wanyama. Na thawabu zinazopatikana katika udhiya ni thawabu nyingi sana. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimwambia Mtume Muhammad baada ya yeye kuambia ya ayuhannasu, enyi watu, lahu wahtasibu bidimaiha fa inna dama wa in waqaa fil ardi fa innahu yaqau fi hirzi llahi azza wa jal. Mtume Muhammad aliwaambia watu, enyi watu, chinjeni udhiya na tarajieni kwa damu zake, tarajieni malipo mnapomwaga zile damu za wale wanyama kwa kuchinja. Fa inna dama, hakika hiyo damu, wa in waqaa fil ardhi, ijapoanguka katika ardhi, fa innahu, hakika si vinginevyo, hakika mambo yalivyo, yaqau fi hirzi llahi azza wa jal, hakika mambo yalivyo, yaqau fi hirzi llah, inatuka ile, inatua ile damu katika hifadha ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi, ni ya nini hii udhiya? Qala, Mtume akasema, sunnatu abikum Ibrahim, hii udhiya ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Qalu, masahaba wakauliza, fama lana fiha ya Rasulullah, tunapata nini sisi ndani ya hiyo udhiya tukichinja wanyama? Tunapata hasara, tumepunguza wanyama wetu, au kuna faida tunayoipata? Na ni kama ni faida, ni faida gani? Qala, Mtume akasema, bikulli sha'ratin hasana, kila unywele mmoja ni thawabu moja. Qalu fasufu. Kama sahaba wanamuuliza Mtume, kuna wanyama wengine hawana yale manyoya ya kuonekana, bali wanasufi kama vile kondoo. Mtume akarudia akamwambia, bikulli sha'ratin hasana, kila unywele mmoja na kila hiyo sufi moja ni njema moja. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba namna gani watu wanatakiwa kuiendea ibada hii ya udhiya. Na ndugu zangu, jambo jingine ambalo la kuchekesha ni kwamba sisi tunagombea nyama tu. Ndugu zangu, enyi watu nyinyi, msigombee nyama katika wakati huu, nyama za wenzenu ambao wao wamejitahidi kujichangachanga kwa ajili ya kununua wanyama kwa sababu ya kutekeleza ibada ya udhiya. Mimi sijapata kuona kwa ilmu yangu ndogo katika vitabu vya fiqhi vinavyoeleza ubora wa kula nyama ya udhiya, ila yaliyo katika vitabu ni kwamba yanaeleza ubora wa kuchinja mnyama kwa ajili ya ibada ya udhiya. Mashaallah, sijaona mlango sababu fadilati akli lahmi ludhiya. Huu ni mlango unaoeleza ubora wa kula nyama ya udhiya, bali nimeona ubora wa kuchinja mnyama kwa ajili ya ibada ya udhiya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, umirtu binnahri, Nimeamrishwa kuchinja mimi wanyama, wa huwa lakum sunna, na hili kwenu ni sunna. Nimeamrishwa amri ya wajibu, nimeamrishwa mimi amri ya wajibu kuchinja wanyama, lakini hiyo amri kwenu nyinyi ni sunna. Kwa hiyo Mtume Muhammad akatoa maana akasema, idha dakhala al-ashru, zikiingia hizi siku 10 hizi, wa arada ahadukum an yudaha, akataka mmoja wenu kuchinja, fala yamassa min sha'ri, basi asipunguze nywele zake, asikate kucha zake, aziache vile vile mpaka atekeleze ibada ile ya kuchinja. Kwa nini? Kwa sababu viungo vyote vishirikiane katika thawabu zile, vipate thawabu nyingi. Kwa ndugu zangu, Allah Allah, tuhimizane, kila mmoja mwenye mbuzi mbili tatu achinje mmoja. Kwanza ndani yake ni kafara kubwa, ile ni kafara tu sana, ni kafara ya mwaka mzima pale Mwenyezi Mungu anakujalia. Ndugu zangu, wakati ukija kuruhusu siku nyingine tutakuja kueleza ubora wa kuchinja. Vile mkiona mtoto mdogo akifika miaka siku 7 baada ya kuzaliwa, ni sunna kuchinjiwa mnyama. Kama ni mtoto wa kiume afanyiwe aqiqa na kuchinjiwa wanyama wawili. Ile ni kafara ya mtoto. Kwa ndugu zangu, hii udhiya ndani yake pia kuna kafara, kuna vitu vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu anamwepushia huyu mwenye kufanya ibada hii. Kwa hiyo yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.